Oh, wazee wako hapa.
Sisi ndio Sifuna. Sisi ndio Sifuna. Sisi ndio Sifuna.
Sifuna mwenyewe.
Wacha kuangaliana kwa jina la Yesu. Matooshoki Yesu Enkai sidai oleng. Itaione haya.
Ninche security naifaa peitashe tene. Makofi.
Ore enedukuya kigira ake apuo aitulia.
Ya kwanza tukitulia.
Tesiokinoto tafadhali amu mikiata time nikiwaste.
Kwa haraka.
Awesome, awesome, awesome. Asanteni sana. Babu Owino, hapa ni nyumbani. Sifuna, hapa ni nyumbani. Musitishwe na mtu hata mmoja. Tuju wamekuwa abducted. Tuju wamekuwa abducted, wameshika Tuju, wamepotea na Tuju kwa sababu wanaiba hoteli yake. Mtakubali? Mtakubali? Wacha nichukue hii nafasi.
Narok oye! Narok oye! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mimi naitwa
Sasa wale watu wanasema Kasongo anafuata sheria, kutekwa nyara kwa Tuju, tunalaani, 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 tunalaani kabisa. Sisi kama Linda Wananchi, sisi ndio wafuasi sugu. Musisikie, musisikie ile mrengo ya ODM ambayo imenunuliwa na Ruto. Ile ni ODM bandia, bandia kabisa. Hapo kuna Bwana Osotsi, kuna Bwana Oundo, kuna Bwana Sifuna, kuna Babu Owino.
Hatutauziwa uoga katika nchi yetu. Katiba inaturuhusu kufanya mikutano. Tuliandikia polisi barua na hakuna sababu yoyote mtu kuharibu huu mkutano. Tuendelee vizuri. Mimi ndiye Sifuna, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa maombi yenu, nasimama hapa Narok tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Kuna mambo tumekuja kusema hapa. Unaona hii maneno inafanyika hii. Hii ndio ujinga tunataka kumaliza Kenya hii. Wakenya wanataka kuishi wakiwa huru, si ndio? Watu wafanye mikutano yao, sisi hatuingilii mikutano yao, wasiingilie mikutano yetu. Na mnajua kwa nini wanafanya hivi vitu? Hawa jamaa wanajua, wanajua mshaamua, wanajua mshaamua. Tumetembea Kenya mzima, Wakenya wameamua. Nataka Narok iseme nisikie. Huku mnasemaje Narok? Ati Ruto, Ruto. Lazima mseme asikie vizuri. Namba 2, tulia, tulia. Wewe Mheshimiwa Rais, wewe ni patron wa public hospitals hii Kenya. Wewe unatakiwa kuwa patron wa Kenyatta Hospital na ile ya Moi kule Eldoret. Kazi ya Kenyatta na Moi imemshinda, ameenda kunyakua hospitali ya kibinafsi inaitwa Nairobi Hospital. Kazi imemshinda, haijamshinda? Jambo la mwisho, sisi kama vijana tumeamua hatuwezi kuishi kwa nchi ya